J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wanapisha mbele, mambo yamekuwa mengi hapo. Tuko na NASSORO Yanga kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, J&R Mtita kuizungumza michezo. Kaka kwema?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia baraka tele mpaka kufika leo tupo salama.
E bana, unabidi uiombee Simba imfunge Stellenbosch ifike fainali ili ligi yetu ipande walau nafasi ya 4. Kama Mtanzania utaiombea Simba ifike nusu fainali ili iokoe ligi yetu ifike nafasi ya 4 kwenye ligi bora barani Afrika.
Labda mimi nitawaombea wa South Africa kusudi washinde. Siwezi kuwaombea Simba mpaka naingia kaburini.
Swala la kitaifa.
Swala la Simba na Yanga likifika hakuna taifa. Swala la kitaifa linabaki kati ya timu ya taifa, Taifa Stars peke yake. Na kama itafanya vibaya ndani ya shirikisho itabidi waambiwe ukweli.
Ligi yetu ikifika nafasi ya 4 pengine tunaweza kujivunia. Sasa Simba akishinda, renki za ligi zinapanda, ligi inakuwa nafasi ya 4 kutoka nafasi ya 6.
Kwanza Simba hapandishi renki ya ligi. Renki ya ligi inapandishwa pamoja na timu yenu ya taifa inafanya nini? Sawa. Kwa hiyo tusije kudanganyana kuwa labda Simba sijui akicheza nusu finali akishinda sisi tunapanda. Hatuwezi kupanda. Timu ya taifa yenyewe inafanya vibaya, unapandaje? Timu ya taifa wanaitana wanavyojuana inapandaje? Hatuwezi kupanda, tusije kudanganyana. Simba akashuka. Mnaongea Simba akapanda kapandaje? Simba akacheza robo finali mara tatu za klabu bingwa. Sawa. Hii mara nne anacheza shirikisho. Mnasemaje huyu mtu anapanda? Huyu kashuka. Na pili nataka nikuambieni. Hii nenda mkaambie na watu wengine wasiojua. Ucheze mpaka finali unapata pointi 10 ndani ya shirikisho. Kwa hiyo hizi pointi nyinyi mnamzidishia, sisi tunatoka na wapi? Kwa sababu sisi tushacheza.
Kumbe anazidishiwa
Wanazidisha watu tu wanalopoka tu Tanzania hapa wanaongea ovyo. Sisi tushacheza. Pointi za klabu bingwa na shirikisho hazifanani. Klabu bingwa peke yake ndio yenye pointi nyingi. Klabu bingwa ukiingia hatua ya robo nani makundi unapata pointi 5. Shirikisho unapata 1.5.
makundi.
Makundi. Sawa. Sasa hizi pointi zote hizi kazipatia wapi? Hebu tuambie watu mpira ukweli, tusije kudanganyana kwenye mpira.
Umemsikia kisha Balala anasema mchezaji wa Al Masry aliwaambia nyie mna timu ya kucheza klabu bingwa. Ni kweli wana timu ya kucheza klabu bingwa wa Al Masry, wanataka waifanye Simba ijichanganye.
Kama ujue mtu yeye Kiarabu hajui, kaambiwa kwa lugha gani? Hapa ndo pana shida. Kiarabu hajui. Kaambiwa kwa lugha gani na mchezaji Al Masry? Kwa sababu wale wanaongea Kiarabu. Kuna baadhi ya wachezaji washapotea sasa hivi wanatafuta kiki. Mjini hawazungumzwi.
Kama nani?
Shabalala mjini hazungumzwi. Kwa hiyo kaamua aje na staili ya kusema mimi mchezaji kaniambia kusudi watu wamzungumzie. Watu wakumzungumzia wakati ushapita. Hawezi kumzungumzia, kashazeeka.
Shabalala hafai kumbe.
Nani? Sio hafai katika wachezaji waliokimbia mechi naye akiwepo.
Mbona wanaitaka leo kesho?
Waitake leo kesho alikimbia kwa sababu gani?
Si nyie mliwakataza kufanya mazoezi.
Kufanya? Timu ya taifa Algeria walikatazwa kufanya mazoezi, walicheza hawajacheza. Sasa wao walizuiliwa nini? Yanga singepigwa faini?
Kwa hiyo wale wamekimbia.
Hakuna mchezaji atakuwa bora anaokimbia mechi duniani, hakuna. Kwa hiyo hao wamefeli.
Kwa hiyo hata kuwafunga Al Masry sio bora.
Sasa Al Masry umeifunga timu gani ile? Si kama umeenda kucheza na nani na Mungo au umeenda kucheza na Stendi.
Nafasi ya 5 ile kwao.
Sasa nafasi ya tano unasemaje sasa? Nafasi ya tano hapa anashika nani?
Kwa hiyo Simba ilibidi acheze na nani ndio muamini Simba bora.
Simba anavyowacheza na wale ndo size yake. Kwa sababu kombe la shirikisho wanacheza nafasi ya tatu mpaka ya nne. Al Masry alocheza na Simba kwa mtu wangapi?
Msimu jana alimaliza nafasi ya 4.
Ya nne. Simba hapa kamaliza nafasi ya ngapi?
Ya pili msimu jana.
Msimu jana pili Azamu alishika ngapi?
Msimu jana Simba ya 3.
Ndio maana wamekutana pipa na funiko. Na ndio maana hata laza mpira wenyewe watu hawajaona. Wewe mpira umeona kuna laza. Sikuwa na butua butua watu. Kwa hiyo wale wameenda kujifurahisha, wanacheza na vibonde wenzao. Mimi siwezi kuizungumzia kombe la shirikisho, wanacheza watu walioshindwa.
Sasa turudi kwenye mechi yako dhidi ya Azam FC.
Ni kama Azam mliwakamia, mnadhani shida iliyofanya mwakamie Azam ni ipi? Maneno au ametumwa?
Sisi hatujawakamia, sisi tulienda kucheza mpira. Na quality ya Yanga Afrika ndio ilienda kuamua mechi. Kwa sababu uwanja wa Azam Complex mpaka jana imefika mechi ya 5 kati ya Yanga na Azam. Katika hizo mechi 5 zilizochezwa, Yanga akashinda 4, Azam kapata 1. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga anaweza kuutumia uwanja wa Complex Chamazi kuliko Azam wenyewe. Na ndio maana sisi tulichoenda kukifata, na ndio maana sisi tulienda tuliwaambia watu tunaenda kushinda. Kwa sababu kuna hatua kama hizi zikifika hatua za mwisho, Yanga ana masiala. Hakuna mtu anaenda kupona. Shehe wangu, kila mtu anaenda kupigwa. Sisi jana tulikuwa tunaangalia burudani. Ulikuwa unaona zinapigwa pasi. Kuna pasi moja imepigwa goli la pili. Amepiga Mudasiri haya. Sawa, ile pasi mara mwisho niliona alipiga Zinedine Zidane asidu sisi.
NASSORO.
Nakwambia pasi sio kuacha, nakwambia kweli pasi alopiga Mudasiri haya mara ya mwisho niliona alipiga Zinedine Zidane. Sawa, kipindi yupo na Real Madrid yake. Pasi akaja kuipiga Mudasiri haya Chamazi.
Akaja akaipiga muda haya Chamazi.
Sawa, akaja kufunga Dube Chamazi. Hawa wote ndio walilelewa Azam na ndio wameenda kuwakomesha Azam.
Sasa wanasema Dube ana magoli 12, lakini kuelekea nafasi ya top scorer kwake ni ngumu kwa sababu kuna mtu mbaya pale Jean Charles Ahoua.
Usizungumze mtu mbaya, ukizungumza mtu mbaya ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara unampata Prince Dube peke yake.
Ndio mtu hatari.
Ndio mtu hatari ndani ya ligi kuu. Kwa sababu nakwambia usimzungumzie mtu namba haziongei. Unamzungumzia huyu ana goli 12, ana goli 6 za penalti. Sawa? Tunamzungumzia Prince Dube. Prince Dube ana goli 12, ana penalti hata moja. Prince Dube amepiga assist. Sawa? Assist Mpumelelo Dube mpaka leo ana assist 10. Kwa hiyo Mpumelelo Dube kashiriki katika mechi za kushinda Yanga 12, 22.
21.
22.
Ana magoli 12.
Ana magoli 12, ana assist 10. Kashiriki katika magoli 22. Hakuna kiumbe yoyote ndani ya ligi kuu msimu huu kafanya hivyo.
So alikuwa anasema yule striker amejashwa hafai.
Na ndio maana nashangaa mpaka leo wachambuzi mchwala wanashindwa kumuongelea Prince Dube. Prince Dube ni mtu hatari mno ndani ya ligi kuu hii. Kwa sababu namba alizoweka Prince Dube kwa sasa hivi ndani ya ligi hii hakuna mtu yoyote aloweka. Prince Dube ana goli 12, ana assist 10. Kashiriki katika mechi 20. Hakuna yoyote aliyofanya hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema NASSORO wachambuzi wana chuki na Prince Dube na Yanga yenyewe.
Shida inakuja kwa wachambuzi. Wachambuzi wa Tanzania wengi wa mchongo. Wa mchongo kwa vipi? Utakuta mchambuzi huyo na huyo huyo sio wa timu. Sawa? Timu yake ikifanya vibaya anaweza kuchambua.
Kuna mtu unamlenga.
Sio yeye tu mnaomlenga. Wapo wachambuzi wengine, mtu mchambuzi na yeye wakala mchezaji. Mchezaji kafanya vibaya anaweza kumchambua mchezaji wake? Hawezi. Ndio nchi shida ya nchi kwenye upande wa wachambuzi. Kwa hiyo sisi hata kama ukiongelea Yanga vibaya, ikifanya vizuri ukiongelea vibaya, si hatubabaiki na wewe, si hatukusikilizi wewe. Sisi tunaiangalia timu yetu. Timu yetu ina quality ya wachezaji ambayo huwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu hii. Tumeenda kucheza na Tabora United. Sawa? Tulikosa wachezaji kwa mfano Stephane Aziz Ki. Sawa? Khalid Aucho. Tabora akachukua hizi tatu. Mdomo umefanyaje? Umekusha. Mdomo kabaki wapi? Azam. Kila siku kelele kelele kelele. Jana tumeenda kukata mdomo bila ya Khalid Aucho. Azam anaenda kuchukua chuma mbili.
Kwa hiyo no Aucho no problem.
No problem. Yanga yote akosekana. Umeona akakosekana Stephane Aziz Ki, Yanga imeshinda. Aliwahi kukosekana Pacome, Yanga ilishinda. Aliwahi kukosekana Djigui Diarra, Yanga imeshinda. Kakosekana Khalid Aucho, Yanga inashinda. Hii ni quality ya wachezaji. Jana akaenda kuonesha Chama, akaonesha sio mimi nakaa benchi sijui hapa mguni upo. Nawaambia waliokuwa wanajidanganya, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajidanganya mpaka kwenye magrupu yao wanasema Chama anarudi. Chama miwili tena Yanga Afrika.
Kaka, wachambuzi wametoka wazi na kusema Chama msimu ujao hamnaye.
Na kurudia tena, Chama ukimsikia akatoka Yanga kaenda Zambia kumwangalia mama yake na kurudi.
Ila Yanga ndio timu yake ya ndoto.
Chama alikuwa na ndoto ya kuchezea Yanga Afrika. Sehemu nyingine Chama alipita kwenda kufanya biashara. Kamaliza biashara yake, kafungua maduka, Chama akaja kucheza mpira. Chama anakuambia tena, ukimsikia akaondoka Yanga Afrika. Sawa, Chama akaenda kumwangalia mama yake Zambia.
Kiachana na hilo la Chama, sasa mna alama 67, Simba Sports Club wao wana 57. Alama ya tofauti 10, lakini Simba ana viporo ambavyo akishinda vyote anakuwa na alama 66 moja. Mechi ya dabi wanaitaka, wanasema wataiamua.
Sisi hapa kwanza labda kwamba sisi hatumwazi Simba. Sisi hatumuogopi Simba. Katika timu tulioifunga mara nyingi ni Simba. Hakuna timu nyingine yoyote tulioifunga mara nyingi ni Simba. Sawa? Sisi tunachotaka zifuatwe kanuni na sheria. Hatutaki busara. Kama watasikiliza matakwa tunayotaka sisi, dabi itachezwa. Kama hawasikilizi matakwa tunayotaka sisi, si hatuchezi.
Matakwa yenu ni yapi?
Sisi matakwa tulioweka, bodi ya ligi iondoke. Bodi ya ligi hata kama ikiondoka leo, kesho tucheze na Simba, sisi tunacheza.
Hata leo usiku.
Hata leo usiku waseme bodi ya ligi imeondoka, kesho sisi Simba tunaenda kumweka. Si Simba kama mwembe wa uani. Tunaangalia muda gani tukachume embe. Wajipate wapi? Wale ile ile timu yenyewe wanaisifia, sisi tushaibomoa mara mbili.
Wanasema ukishindwa kumkaba Sila huwezi kumkaba Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kafania na goli ngapi? She wangu unamuongelea mtu hata goli 5 hana. Alafu unakuja kumuongelea mtu, unakuja kufananisha na wachezaji wa Yanga. Goli 4 hana, ambaye sasa hivi goli 4 Yanga Afrika anazo Ibrahim Bacca. Yeye goli 4 hana. Unakuja kutuambia sijui Mpanzu kakifanya nini?
Kwa hamuogopi.
Yaani sawa sawa na nyoka kibisa au simba kibisa angati. Kwa hiyo wewe Mpanzu unaenda kumfananisha na Pacome Zouzoua. Au Mpanzu unaweza kwenda kumfananisha na Max pia Nzengeli. Yanga yule anakaa hesabu anasubiri.
Yaani kuna Nzengeli, kuna Pacome. Alafu kuna Mpanzu. Mpanzu kaa nje, Nzengeli aanze.
Sasa nakuuliza Nzengeli hivyo unamweka nje aanze Mpanzu? Au unaenda kumweka nje sasa Pacome Zouzoua aanze Mpanzu?
Watu wa Mungu wanasema Mpanzu anastahili, wachambuzi.
Anaseli kwa nini?
Ameuwasha.
Ana assist ngapi?
Mpanzu ana assist moja.
Ana assist moja. Max pia Nzengeli ana assist ngapi? Sasa nani aanze? Si tunaongea namba, maana mpira unaongea namba.
Wanasema Mpanzu kaingia dirisha dogo.
Dirisha dogo. Max pia Nzengeli hajacheza mechi nyingi, alikuwa majeruhi. Sawa na yeye alioingia dirisha dogo tu. Yeye ana assist ngapi? 2. Ana goli 1. Sawa. Nitakuja kukutajia mtu alioingia dirisha dogo, sikaingia dirisha dogo. Israel Mwenda ana assist 1, ana goli 2. Kwa hiyo Mwenda na Mpanzu unaenda na nani?
Namba
Si namba, mpira ujue namba sio kulopoka. Mpira huwezi kutuzungumzia sisi mtu anacheza kazi bure. Mpanzu anacheza kazi bure. Ukitaka namba nenda Yanga, nimekuambia Mpanzu kaingia dirisha dogo ana goli 1. Sawa. Mwenda kaingia dirisha dogo ana goli 2. Wewe ndio timu yako unaanza mwenye goli nyingi au mwenye goli ndogo?
mwenye goli nyingi.
Lazima utaenda na Mwenda.
Kwa hiyo winga Mwenda.
Sasa Mwenda anacheza beki ana goli 2. Anacheza winga ana goli 1. Sasa bora nani? Yanga Afrika ukiona inamsifia mchezaji basi ujue mchezaji ana namba. Yanga Afrika imsifii mchezaji asiokuwa na namba. Sasa wenzetu huku wanasifia sifia, mtu namba hana anasifiwa.
Kwa hiyo NASSORO bingwa mnauona.
Sisi sio tunauona. Sisi tunasubiri tukabidhiwe tu ubingwa wetu.
Mshauchukua kumbe.
Ubingwa tayari sisi tunakabidhiwa tu. Hakuna timu inaenda kuzuia Yanga kuchukua ubingwa. Hebu angalia quality ya wachezaji. Hebu angalia mpira unavyochezwa. Ndio utakuja kujua Yanga inastahili kuchukua ubingwa. Kuna timu inacheza kibingwa na kuna timu inacheza kutafuta ubingwa.
Timu gani inacheza kutafuta ubingwa?
Simba inacheza kutafuta ubingwa, Yanga inacheza kibingwa. Vitu viwili tofauti. Ukiangalia Yanga inavyocheza unajua kabisa hii timu inacheza kibingwa. Ukiangalia hao unaona hao wanajitafuta, wanatafuta ubingwa. Hivi vitu viwili tofauti, huwezi kufananisha. Hii ndio quality ya Yanga Afrika. Tuliwaambia itafika hatua kila mtu ataongea. Walikuwa wanaongea GSM wanadhamini timu nyingi. Sawa. Sasa tuangalie zile timu wanazodhamini GSM, kuna timu ina hatari ya kushuka daraja. Kwa nini? Na maana wale wamekuja kuuza. Kwa nini hawazungumzi? Wazungumze, timu zinazodhaminiwa na GSM hazishuki daraja, ila timu
Kwa maana GSM kafanya jambo bora Suru vilabu vilivyokuwa na hali mbaya.
GSM inabidi asifiwe.
Sio wapuuzi.
GSM inabidi asifiwe, kaja kunyanyua mpira huu. GSM timu zamani zilikuwa zinashindwa kusafiri. Timu nyingi zamani zilikuwa zinashindwa kusafiri, nauli hakuna. GSM kaenda kudhamini. Sawa? GSM kaenda kudhamini timu. Sasa hivi timu zinapata mabasi. Zinasafiri. Si ushaelewa? Kwa hiyo wanaomlalamikia GSM hawa ni wandazimu. Kwa hiyo wanataka ligi yetu irudi chini. Sisi huko tushatoka.
Kina Mikoi Kisugu.
Sasa unamzungumzia mtu mwandazimu bwana, hata shule hajaenda.
Kumbe yule hajasoma. Solo anasema yule ana degree.
Degree kapata. Kuna shule Mkugilo.
Kwa Mkugilo
Katoka Mkugilo kuna shule.
mpira wanaujua na.
Mpira ucheze wapi? Mkugilo kuna uwanja. Mpira wanaojua watoto wa Dar es Salaam. Kwa sababu viwanja vyote kipindi hicho vipo Dar es Salaam. Wewe unaenda Mkugilo utakuta wapi? Mkugilo kazi yao kuvuvi. Ukimwambia upande wa kuvua ataweza kwenye mpira, mpira una wenyewe.
NASSORO, kwa kumalizia malizia, tunakiona kiatu kinakwenda ama kinarudi Jangwani kwa Prince Dube na MVP ama mchezaji bora wa ligi anarudi Yanga Afrika.
Kwa MVP haina shida yoyote kwa sababu kwa MVP inaonyesha kabisa Pacome Zouzoua ndo anaenda kwa MVP.
Mnatuchanganya na sema Jinchazi au
Si namba. Tunaongea namba. Tuziseme namba. Pacome Zouzoua akawa mchezaji bora mara 7 mfululizo. Kila mechi anakuwa mara 7 mfululizo. Mchezaji anaenda kwa kila mechi mara 7 mfululizo, mchezaji bora wa mechi ndio namba zinaenda kuongea kwa MVP wa Tanzania. MVP hawezi kwenda kuchaguliwa MVP, sawa, kwa maneno ya watu. MVP anaenda kuchaguliwa namba. Pacome mpaka sasa hivi namba zake zinamlinda kwenda kuwa MVP. Kwa sababu mpira watu wanatazama namba, shehe wangu. Watu mpira watazami kelele. Au bana, ana namba gani?
ana namba.
Au ana namba za penalti? Kashinda goli 12, ana goli za penalti za 7. Uweze kwenda kumpata MVP hivyo. MVP hapatikani hivyo. MVP zinaongea namba. Anafanya nini? Sio unatengewa. Unafanya nini? Hao wenyewe huyo au anamzungumzia wewe. Mechi ya juzi hapa kwa analalamika wanamkumbuka Chama.
Ilikuwa wapi?
Si hapo uwanja mechi hiyo wamecheza juzi Al Masry. Kwenye vibanda umiza.
Kwa Chama angekuwepo ilikuwa
Kwenye vibanda umiza kibao wanasema angekuwa Chama pale, angekuwa Chama. Wewe ulisikia Yanga siku moja wanacheza mechi wanasema angekuwa Mayele. Yanga hajawahi hivyo. Yanga ashaondoka. Simba bado mpaka leo wanamuota Chama. Akicheza au akikosea anasema angekuwa Chama pale. Angekuwa Chama mchezaji wako. Chama kashatulia Aviki anakula kuku wa Kiswahili. Chama hajazoea kula kuku wa Kiswahili, kuku wa Kizungu. Na ndio maana unaona Simba kila akicheza mechi yao wanamkumbuka Chama. Yanga huwezi kusikia mchezaji kaondoka akacheza mechi akamkumbuka mchezaji huyo. Yanga kwenye level hiyo ashapita. Nachowaambia wanachama wa Yanga Afrika kitu kimoja. Hii ya mwisho. Kama una kadi ya Yanga Afrika, kadi ya wanachama Yanga Afrika, hujaenda kulipia sawa sawa na mzigo.
una mamlaka ya kukisemea klabu.
Huna mamlaka, nyamaza kimya kwa sababu hujalipa kadi unaongea nini? Nyamaza kimya.
Ndugu yako Dosa kadi kalipa.
Dosa sio wa Yanga Afrika, Dosa M23. Hata kadi yenyewe hajalipa, kalipia wapi?
Muasi yule baba.
Yule muasi. Na sisi watu wa Yanga Afrika, mtu akiasi tunamwacha. Mwache arudi Tanga akacheze baikoko.
Yanga hamumtaki.
Yanga hawezi kupata nafasi Dosa. Dosa tuliobakia aende Tanga akapande juu ya meza akacheze baikoko. Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.